Hope you found somebody else tonight who'll always treat you right and call you
Jambo ambalo tunatakiwa tuwe nalo na jambo ambalo hatujakuwa nalo kwa muda mrefu ni jambo la teaching, yani mafundisho juu ya wake zetu na waume zetu. Ni ndoa chache sana au hakuna, na kama zipo ni moja. Hatujawahi kuwekana chini na kuanza kufundishana jinsi wanavyotakiwa kukwenda. Uongo kweli? Yaani hujawahi kuchukua time na kumwambia mke wangu, let me stand. Mke wangu, hebu kaa hapo. Kuna jambo moja mbili tatu, huo unatakiwa ulifanye 1 2 3 4 5. Na kama ukifanya hivyo basi ile siku ambayo umekasirika, na sio kwamba umemfundisha, umemwambia ulichokasirika, you are lost. Mimi nazungumzia siku ambayo you are too normal, na ni siku ambayo mmeandaa, na kama umepika chakula kizuri, na kama saa nyingine umemwambia mke wangu acha leo pia na mimi nikusaidie. Kuna wanaume ambao ni washamba sana, wanakuambia mimi siwezi kuingia jikoni, mimi mwanamume. Wewe ni mshamba kwa sababu huyo kaja ulikuwa unaingia toka zamani, na baadaye alivyoumbwa ndio ukajifanya wewe unalinga. Wewe ulikuwa unaingia jikoni mwenyewe. This is good. Mwanamke anahitaji kusaidiwa, kwanza ni msaidizi. Sio, umenisikia? Sasa mimi nazungumzia kipindi ambacho wewe unamuita kabisa kwamba ni zamu yangu Bwana, naomba unisaidie. Nitakapomuita mume wangu nimweleze jambo hili, nipe hekima Bwana. Ninapoingia kwenye madhabahu ya kumfundisha mume wangu juu ya jambo fulani, ninaomba kanielewe. Muombe. Alafu mwambie mume wangu, kuna siku moja nataka tukae kidogo, nataka tupeane darasa kwa hekima na nidhamu. Sio kaa hapo na nikufundishe wewe. Mimi simo. Vitakapotokea pale mimi simo. Umenisikia? Mwambie kwa hekima tu, mwangu nilipenda kuna jambo kama hili. Ndoa inaenda 1 2 3. Yaani mfundishe aelewe kwa sababu gani? Ni mfumo uliotoka kwenye mfumo mama, kwa kuna vitu alikuja navyo. Kwa hiyo hebu tufundishane, kwa sababu huyu mwanamke anahitajika kufundishwa na huyu mwanamume anahitajika kufundishwa. Chukua muda wa kumfundisha. Na ile siku ya kumfundisha iombee kabisa kwamba leo nataka mume wangu nimfundishe. Wakati wewe unamfundisha, umempikia karanga kama hivi, anakunywa, unamfundisha mume wangu inatakiwa hivi, Mungu anasema hivi. Maana Mungu amekwambia ni mjenzi, si ndio? Mfundishe Mungu anasema hivi. Hata kama kwa siku ya kwanza vitaingia, nakwambia unapoendelea, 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 baada ya miaka 2 una bonge moja la mwanamume linakupenda. But haujawahi kuchukua hichi kitu, haujawahi kufanya hili jambo. Sasa akajifunze wapi? Anafanya hayo anayofanya, kwa sababu huyo sio malaika, ni mwanadamu. Hata kama ndio suitable wako, lakini bado ni mwanadamu. Ni mwanadamu. Sio kama mimi tayari ni mama mchungaji basi nifundishe. No, he still is a human being. How to teach? I don't like this. Na natakiwa fanya hivi, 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 natakiwa fanya hivi. Ukipika bana, angalia chumvi bana. Mimi chumvi naanza kuinuzia kabla chakula hakijaiva. Ili aelewe kabisa kwamba mtu huyu hivi. Naye pia unamchukua mume wako pia unamfundisha, kwa sababu unapata mume mwenye hekima, unamfundisha naye atakubali. Asante. Na wewe mwanamume unapofundisha sema asante sana mke wangu, nitalifanyia kazi. Mimi kuna wakati namwambia mke wangu, so yeye ni shahidi, nasema haya Mungu ana testify. Kuna sehemu nakosea. I tell you, hata juzi kuna sehemu nakosea. Kuna sehemu na nini? Yes, ni mtumishi, lakini kuna mambo ya kufundishana, si ndio? Tusichanganye mambo. Kuna sehemu nakosea, naenda sawa. It's good, it's good, no problem. It's good. Na nafaa kuambia nieleze, nieleze sababu mtu anayependa kueleza siku zote lazima awe good, lazima awe good person. I'm telling you. Ndoa ina vipindi ngapi? Vitatu. Au ina siku ngapi? Tatu. Hapa nataka mnielewe. Especially wale ambao tayari mko kwenye ndoa, mmeona juzi, na wale ambao tayari mnataka kwenda kuoana. Ndoa ina vipindi vitatu. Piga huwa lazima vipindi vitatu vitokee. Usinibishie. Umesikia? Lazima vitokee. Kipindi cha kwanza ni kipindi ambacho kile mmeshaona tayari, mnaishi maisha ambayo tayari kama mko kwenye uchumba. Ni kipindi ambacho true color ya mwanamke na true color ya mwanamume haionekani. Hata itafute vipi wakati huo. You cannot see it. Na kipindi hiki kinaweza kikachukua kwa wengine miezi 6, wengine mwaka, wengine mpaka miaka 3 4. Ni kipindi ambacho you know, yes, yeah, you know, yeah, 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 yo, okay, goodbye, yes, you're my wife, my, you know, ndio? Hivyo, umesikia? True color. Anakulaje hujui. Ni kipindi ambacho bado hata kila yes. Yeah, yes, yeah, yeah, yeah. Yaani bado hujaona true color. Uongo kweli? Umesikia? True color haija nini? Haijaonekana, huwezi kuiona sababu ndio tayari imeshaingia, ni siku ya kwanza. True color haikuwa ionekani hapo.
Na kipindi hiki kinaenda vizuri, kipindi ambacho yes, yani si unaelewa, na wale wenye ndoa naamini wamekipita, naamini yani huwezi ukaa kwenye ndoa usikipite kipindi. Lakini mistake ambayo tunafanya kwenye kipindi hiki, tunashindwa kufundishana kwa ajili ya kipindi cha siku ya pili. Kipindi cha siku ya pili, no job, no money, no food. Kipindi hiki ndio kipindi ambacho kwa kweli maduka yaliyofungua hayaendi. Ndio kipindi ambacho kwa kweli hata uko kazini mshahara unaoupata unashangaa umeisha, hujui. Ndio kipindi ambacho hujui deni lilitokea wapi, una madeni. Ni kipindi ambacho kwa kweli ni desperate, ni kigumu, kinahitaji maarifa. Ni kipindi ambacho things are not moving, they are not moving. Na ndio kipindi ambacho mwanamume anaambiwa, sikiliza, huyo binti uliomuoa huyo amekosea miiko yetu, huyo binti uliomuoa sijui. Wakati mwanamume anaambiwa na wazazi wake na madada zake juu ya mawifi yao, huyo binti muangalie. Naye binti naye kule kwao anaambiwa, huyo baba huyo sijui atakuwa anahonga tu nje, haiwezekani. Ndoa zinavunjika hapa. Yaani nakwambia kipindi hiki ndio ndoa zinavunjika. Kwa sababu kipindi hiki mawifi na wale ambao ni mawifi wa kujipachika papo wamevamia. Sikiliza, huyo mke sijui, huyo mke nasikia 1 2 3. Kipindi hiki cha siku ya pili, kipindi hiki mwanamke akitoka anaambiwa juu ya mume wake, no, nasikia tu ana mtoto nje. Sasa kuna mtoto nje, si alikuwa naye huko kabla bado hajakuwa, kuna shida gani? Huyo mtoto anatisha. Umesikia? Inawezekana anapeleka matumizi kule. Haiwezekani. Ni kipindi ambacho wewe mwanamke kama una busara utaacha hata kumheshimu mume wako kama hujui. Ni kipindi ambacho ukiona simu ya mke wako, kwa nini? Tumieni hivyo hivyo bwana, kwani kuna shida gani? Ni kipindi hiki. If you are not taught, kama hufundishi and very keen, unakamatika. Ni kipindi ambacho mawifi wataongea, watamaliza. Nea na mashemeji wataongea, watamaliza. Kama huko makini kwenye kipindi hiki, na ni kipindi hiki ambacho kinahitaji cohesive sana, si ndio? Kwamba ule upendo sana wa dhati sana na mafundisho ambayo walikuwa wanafundishana katika kipindi cha awali, kipindi cha mwanzo kile, ndio ambayo sasa yanakwenda kufanya kazi kwenye kipindi hiki. Ni kipindi ambacho ni kushauri, ni kipindi ambacho yani haitakiwi hata rafiki yako ajue unapita nini. Ndio maana mkapewa wazazi wa kiroho tu. Mwisho mwisho una mzazi wa nyama, mzazi wa kiroho. Na mzazi wa nyama kuna vitu vingine huwezi kumwambia. Kipindi hiki mzazi wa nyama huwezi kumwambia kipindi hiki. Ukimwambia tu umevuruga. Mama tunapita, baba tunapita. Ukishamwambia anaenda kuambia ndugu zako. Jamani mzee, kwani kuna nini? Kwani mbona alikuwa anafanya hivi? Au yule mwanamke ana matumizi sana. Hata nguo zake na mavazi anavaa. Ni kipindi ambacho wengi badala ya kukaa na kushikamana walienda wakaambia madada na makaka. Sikilizia mambo yaliyopigwa sasa huko. Mume wangu siku hizi si inakuwa kwaje? Hata juzi karudi saa 7, hata juzi karudi nini? Kwa sababu ni kipindi ambacho cha hii iko hivyo. No job, no food, no what. Na kama job ipo haieleweki, hivi havieleweki. Yaani havieleweki, kinachoenda mbele kinachoenda havieleweki. Ni kipindi ambacho hata sarakasi kama vile za kuvizia vizia, kwa sababu akili inakuwa haipo. Usipokuwa makini na kipindi hiki na kumhitaji Mungu katika kipindi hiki, you are gone. Ndio ile kusema kwamba, na ndio kipindi ambacho shetani anatokeaga, ndio kwenye ile sentensi ya ati hivi kwa kipindi hiki. Ni kipindi ambacho cha complainant, malalamiko mengi, malalamiko mengi. Na ndio kipindi ambacho shetani anatokea anasema ati hivi. Ati hivi ndio mume wako. Ati hivi ndio anafanya. Ati hivi ndio na nini? Huyu hakuna chochote. Sio na nini na nini. Fanya hivi bana, si shauri yako bana. Yeye utafanya jambo yeye kipindi hiki. Na wanawake wengi wanajaribika hapa, wanaume wengi wanajaribika hapa. Mwanamume anatoka anampata Hadija huko, mwenye kazi yake, wewe njoo huku bwana. Mwanamume nao hovyo anaenda huko. Binti naye hovyo, hakuna lolote hapa. Kumbe ni kipindi kizuri sana kwa sababu ndio kipindi cha kuonyesha na cha kujenga mizizi. Ngoja niwaambie wanangu, ngoja niwaambie wanangu. Kipindi hiki unajua kupanda mti ambao tayari labda umeshakuwa umeutoa sehemu na kwenda kuotesha sehemu, si ndio? Wakati unakwenda kuotesha sehemu unamwagia na maji. Ile siku ya kwanza ule mti unaonekana uko vizuri, si ndio? Siku ya tatu ya nne ni kama vile unanyauka, unanyauka. Unakuwa ni mgumu pale kwa sababu unatafuta kujitegemezea. Mizizi inaenda mbali. Alafu baada ya muda ule mti sasa unaanza kutanua, kutanua.
Kutanua. Ndoa inapitia misingi hiyo. Kipindi cha mwanzo ni kipindi ambacho unapeleka mti kupanda vizuri, unachanua. Kipindi cha pili ambacho tunakizungumzia ni kipindi ambacho ndoa inatafuta reality yake sasa. Ndio pale sasa kama uliunganishwa na Prado, Prado inakuwa halipo. Kwa heri. Ndio pale sasa kama uliunganishwa na kitu fulani pale sasa ndio kitakacho kuondoa. Vizuri tu. Vizuri. Mnanielewa? Lakini naongea ambao wameunganishwa na Mungu. Ndio kipindi ambacho sasa ndoa inatafuta kwenda kuweka mizizi chini. It goes down because as the deep is, at the high is, at the deep is, at the high is, at the kanisa kwenda chini mizizi, ndivyo jinsi ambavyo kule juu kuna. Sasa kitendo cha ile mizizi kwenda chini inakutana na mawe, inapinda hivi, inapinda hivi. Ndio kipindi ambacho sasa unataka unataka mkue. Ni kipindi ambacho sasa kina maumivu, ni makali mno. Mlikuwa mnakaa kwenye nyumba nzuri, ndio siku ambayo mnakwenda kukaa kwenye chumba kimoja. Kipindi hiki wanawake wachache wasiokuwa na akili hawakubali. Siwezi kwenda. Mimi nitachekwa. Lack of education, lack of knowledge, 0 plus 0. Kuna mabinti watakwenda kuolewa hapo. Najua haya yatakuwa ni akiba kwenu. Sasa kama usikilizi kipindi hiki, maombi yake ni kutiwa moyo, na sometimes mchungaji ana kitu anakupa na upendo mwingi sana na kusaidiana vipi na kutiana moyo. Ni kipindi ambacho hakitoki kwa jina la Yesu, kwa sababu ni principle yeye ndo amekiweka. Muulize Yesu alikipita. Na unapovuka kipindi cha pili kwenda kipindi cha tatu kinaitwa kipindi cha utukufu. Ni kipindi cha utukufu. Hata shida zikija huzioni kama ni shida, unaona kama ni raha. Yaani kwako you have mastered, yani uko mastered na hicho kitu. Hata iweje, hakuna kinachoweza kutenganisha huo upendo, hata iweje. I love baby itabaki I love baby, iko pale, haipungui hainini. Kipindi cha tatu, kipindi cha ujasiri. Na ni kipindi ambacho Mungu anaanza kufungua milango yako. Kwa sababu umeshinda. Mungu unaona anaanza kufungua milango yako. Mungu anaanza kufungua milango yako. Mungu anaanza kufungua milango. Na kikifika kipindi hiki, hata kama ilikuwaje, Mungu anaanza kukupenyeza na kukupeleka sehemu ambapo unaweza kupata hizo baraka. Ndio kipindi ambacho unashangaa ulikuwa huabudu, ndio unashangaa umepelekwa kwa mtumishi fulani kwenda kuabudu. Kwa sababu tayari ni kipindi ambacho ni wakati. Ni kipindi cha kusikiliza zaidi sasa, ili uweze kuendelea na kupanda na kupanda na kupanda. Kipindi cha tatu. Pigie Yesu.